Ni matumaini yangu uheli kabisa na kusalimu na kukaribisha kwa mara nyingine wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Kikora FMTZ. Jina langu ni Ilinga Finest Nyika Jeyala Fadhili Marko Nyika, na hapa nipo katika uwanja wa CCM Kawawa Ujiji mkoani Kigoma kwenye ufunguzi kama si utambulisho wa mchezo nambari 1 kabisa kwenye yale mashindano ya Main FM Cup kati ya Bangwe Beach FC pamoja na Mlole FC. Hiki ambacho nakiona ni tathmini ya kina kabisa mchezo ukiwa unaendelea mpaka sasa. Na kinachoendelea hapa ni kumsaka yule mshindi kwenye mashindano haya ambapo yanakutanisha wahusika zaidi ni wale madereva bodaboda pamoja na madereva bajaji wote mkoani Kigoma. Ndio maana hutoshangaa kwenye zile timu 8 kuna timu nyingine zinatokea Kasulu, nyingine zinatokea Uvinza, nyingine zinatokea sehemu kadha wa kadha ndani ya mkoa wa Kigoma. Kutoka sasa mpaka mwisho nitakulipotia matukio haya kutoka kwa mashabiki, makocha, wachambuzi, takwimu, mifumo inasema nini. Salia papo hapo unaendelea kufuatilia.
Kwa niaba ya kampuni ya gesi ya Oryx, sisi kama wadhamini wa ligi hii ya Main FM Cup tunatoa zawadi kwa mchezaji bora kwa siku ya leo, Bwana Hilary Isa, tunampa mtungi pamoja na t-shirt.
Kwanza kwa jina naitwa Hilary Isa Salum, ni mchezaji captain wa timu Mlole FC. Awamu yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho tumekifanya leo, na mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri zaidi. Pia tunawashukuru wadhamini ambao wamejitokeza kutuletea mashindano haya kwa mara ya kwanza kwa Kigoma. Sisi tunashukuru Mungu na waendelee zaidi na zaidi.
Hii ina maana gani kwako?
Hii ina maana ni zawadi ya mchezaji man of the match ambaye alionyesha mchezo wa leo. Hii ni maana nzuri kwa sababu kwa mimi sikutarajia kupata kitu kama hichi. Kwanza nimefurahi. Nimefurahi sana kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio napokea kitu kama hichi na haijawahi kutokea katika mashindano yoyote ile ambayo nishacheza sehemu nyingi mno, sijawahi kupata kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo naweza kusema natoa pongezi kabisa kwa wadhamini wa hili swala la kimchezo. Hii italeta utofauti kwanza kama kumbukumbu. Italeta kama kumbukumbu ambapo nitakuwa najua hata kama nikiliona najua hichi kitu nikipata katika mchezo. Kwa sababu sina neno, hili ni hobi ya kila mtu au ni upenzi wa kila nani kwa kila mtu. Inawezekana kuna mwingine sio hobi yake, ila kwa sisi ambao tunapenda mpira na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa.
Ni marekebisho madogo madogo tu ambayo tulishindwa kurekebisha kutokana na kukosa kutraining wachezaji kwa muda mrefu. Ina maana wachezaji wengi tumetraining kwa muda mfupi na ndio maana tumekuja kupoteza mchezo.
Michezo ya aina hii inawasaidia nyinyi kama bodaboda kwa kitu
Inatusaidia vitu vingi. Kwanza inatusaidia kupendana, cha pili tunakuwa na muunganiko, cha tatu ni kufahamiana, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakaa sehemu fulani amfahamu mwenzake. Kwa hiyo mashindano kama haya yanatusaidia kufahamiana na watu.
Moja kwa moja mechi ya leo vijana wangu kwanza wamejitahidi sana. Wamejitahidi kwa kila kitu, japo wamezidiwa kitu kidogo sana. Sawa eh? Na kama wanakumbuka niliwatumia salamu kwamba watakula goli 5. Sasa wao wakati mechi inaendelea, wakati wa kurudishiwa goli na kusawazishwa, kipa wangu amejitahidi, nimemtoa mbali sana kwa usajili mkubwa nilioufanya. Umeona? Ila nawataka niwaambie Mlole, kushinda hizi goli 5 za kimiujiza miujiza, wasijione kwamba ni timu bora, sawa? Msiicheke kwamba hii Bangwe Beach Combine mbona nimekula 5. Kuna watu wamekula 5 na mnawajua, sawa? Ila nataka kuhakikishia wana Kigoma kwamba Bangwe Beach Combine ni moto wa kuotea mbali, sawa? Na mwanzo wa hii michuano tumeanza vizuri, ila nataka niwatumie salamu. Hii timu haifi, itakuja kivingine. Na tutakuja na kauli moja tu, Ocean Killer. Mnawajua Ocean Killer? Wauaji wa baharini. Kwa sababu ziwa naona kama limelala kutokana na mechi kuchelewa. Samaki walitaka watushangilie zile goli 5 wakati tunawapiga hawa Mlole. Sasa kwa sababu mechi ilikuwa inachelewa chelewa, mauzauza yalikuwa mengi. Sawa, sintoisaliti hii timu. Niko nao bega kwa bega, na ikiwezekana kama wanaona hizi 5 wamezifaidi, waombe mechi turudiane hata sasa hivi usiku.